Saba na ardhi ziko saba kama hivyo. Wa min al-ardi mithlahun, lakini ardhi utaja kama ni moja kwa sababu ardhi ni kutla wahida, ardhi ni kama kitu kimoja, zimeshikana zote. Ardhi ziko saba, lakini ukianza ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hakuna tofauti, zimeshikana moja kwa moja. Ala shakli kuratin baydawi, ni kama vile mpira ulivyo, yani ardhi imekaa ala shakli kura baydawi, kama vile yai. Sasa yai huwezi ligawanya, ni kitu kimoja. Sasa ardhi ziko saba, ardhi ya kwanza, ya pili, lakini zote zimeshikana pamoja. Wayadullu ala dhalik qawlu nabii sallallahu alaihi wasallam, man iktasaba shibran min ardhin la tahillu lahu tuwiqahu min sab'i ardhin. Na ushahidi zaidi kwamba ardhi imeshikana pamoja, Mtume anasema man iktasaba shibran, yule atakaye dhulumu, iktasab, atakaye nyang'anya, shibran, kiasi cha shubiri moja, min ardhi la tahillu lahu, ardhi ambayo si yake, yani ambaye atamdhulumu mwenzake kiasi cha shubiri moja, kiasi kidogo sana, ameingia ardhi ya mwenzake, ameingia sehemu ya mwenzake, na ni ardhi si yake, si haki yake, anadhulumu. Mtume anasema tuwiqahu min sab'i ardhi, siku ya Kiyama atabebeshwa ardhi saba. Tuwiqahu min sab'a ardhi. Na tuwiqa ni kama kitu ambacho atavishwa, yani tabandikwa kile kitu akibeba, kuonyesha kwamba ardhi imeshikana ni moja. Tuwiqahu min sab'a. Ingelikuwa ni mbingu saba, isingezungumzwa kwa lugha hiyo. Kwa hivyo utaona sababu ikitaja mbingu inakuja kwa wingi na ikitaja ardhi inakuja kwa moja. Rabbi samawati wal ard, Mola aliziumba mbingu na ardhi. Wama bainahuma, na ameumba vilioko kati ya mbingu na ardhi. Wama bainahuma, hapa Qur'ani inatuonyesha la yumkinu liinsani an yuhita ma baina samai wal ardh, hakuna binadamu anaweza kujua viliomo kati ya mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu asema wama bainahuma, na ma katika lugha ya Kiarabu ni harfi ambayo inabeba wingi wa mambo mengi sana. Ma inabeba habari kubwa kweli kweli. Wama bainahuma. Mfano katika aya nyingine Allah anasema yani mbingu na ardhi wama fiha, au ardhi wama fiha, na vilivyomo ndani ya ardhi. Tukuulize, vilivyomo ndani ya ardhi unavijua ni vitu gani? Ututajie vyote. Kuna naweza kujua ardhi imebeba vitu gani, idadi kiasi gani? Vitu vingi sana. Kwa hiyo Allah anaposema wama bainahuma, na vilivyomo kati ya mbingu na ardhi, kuna vitu alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala viko baina mbingu na ardhi, anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wama al-arab idha lam ya'rifu amran qalu ma, Waarabu kitu ikiwa hawakifahamu, hawakielewi kilivyo, sifa yake, sampuli yake, husema ma. Ma hii harfu inatumika katika vitu vingi ambavyo huvielewi. Mathalan, unaona kitu kiko mbele yako, hukijui ni kitu gani, ukielewi kilivyo, unasema ma hadha, ma hadha, ma. Na ndio sababu summiya almau maan liadami imkaniyati wasfihi. Maji Waarabu wanaita maa, wa anzalna min as-samai maan, wa anzala min as-samai maa, yameitwa maa kwa sababu hayasifiki yale maji, hayaelezeki. Tukikuuliza maji yana rangi gani, utatuambia rangi yake ni ma taamuhu, maji yana ladha gani? Huwezi kutueleza.
Uliza marihu, maji yana harufu gani? Harufu ya maji ni rangi yake, ladha yake hakuna. So Arabu sema haya kitu hakielezeki, kijulikani siri yake vile kilivyo, basi ma. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema rabbu samawati wal ard wama bainahuma, na vilivyomo kati ya mbingu na ardhi, vitu vingi havijulikani idadi yake, anajua Allah siri zake. Na kuna vitu vya ajabu mpaka leo wanadamu katika teknolojia waliofikia wanavumbua vitu ambavyo viko baina mbingu na ardhi, na wamegundua vitu ambavyo ni muhimu kwao na wanafaidika sana, kama maujata ambazo huwa zinatumika, mawimbi fulani, mawimbi ambayo yanatumika kurusha matangazo. Television unapofungua inavuta sura ya mtu yuko Amerika, yuko wapi. Redio mtu anazungumza yuko Aqsa albilad, yuko mwisho wa ardhi, lakini anazungumza wewe unamsikia hapa. Unajua ni maarifa gani yaliyotumika mpaka kuweza kunasa ile sauti kule iliko na ifike hapa, anapozungumza na kufikia wewe. Sura ya mtu iko mwisho wa dunia unaiona hapa. Ni mbinu ambayo Mwenyezi Mungu, maarifa Mwenyezi Mungu aliwapa wanadamu kutafiti, wakajua viliomo ma bainahuma, baina samai wal ardh, yani vitu alivyoviumba Allah alivyoviweka baina mbingu na ardhi, na viko vingi. Wanadamu wamegundua baadhi yake, wengine hawajui. Rabbu samawati wal ardh wama bainahuma, wama bainahuma arrahman. Na Mola huyu aliyeumba mbingu na ardhi, jina lake na sifa yake kubwa ni Rahman. Arrahman, hili ni jina katika majina ya Allah lililo kubwa kweli kweli. Arrahman ni jina ambalo lamaanisha huruma. Huruma za Allah subhanahu wa ta'ala ndio zimesababisha mbingu imebaki ilivyo, ardhi imebaki hivyo ilivyo. Huruma za Allah ndio imepatikana bahari, imepatikana maji, yamepatikana mito, kumepatikana miti ambayo iko, kumepatikana kila kitu kwa sababu ya huruma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio leo mwanadamu aliyemwamini Allah, asiyemwamini anastarehe katika ulimwengu kwa sababu yeye ni Rahman. Allah subhanahu wa ta'ala, maana ya Rahman ni Mola anayewahurumia wema na waovu, yani ana huruma na viumbe vyote. Ar-Rahman. Kwa sababu ya jina hili na sifa hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, leo mwanadamu anaishi raha, anapata riziki wa huwa kafir, ananeemeka, ana utajiri mkubwa na yeye ni kafiri, kwa sababu aliyempa ni Rahman, ana huruma na aliyemwema na mbaya. Sayyidina Ibrahim alipokuwa amemaliza ujenzi wa Al-Kaaba alimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni taalimu ya Qur'an. Qur'an inatufunza ukimaliza jambo lolote tukufu la Allah, basi wakati ule muhimu muombe Mwenyezi Mungu haja yako akupe. Ndio utaona baada ya sala ni chance nzuri ya mtu aombe dua, kwa sababu hakuna ibada iliyokuwa kama sala. Muislamu anapofunga, wakati wewe unafungua ile somo, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ibada tukufu somo. Hakuna ibada anaipenda Allah kama somo. Dua yako inakubaliwa. Unapomaliza ibada ya haji, watakana muombe Allah subhanahu wa ta'ala, wakati ule dua inakubaliwa. Kila jambo ambalo ni tukufu. Nabii Ibrahim alipojenga nyumba ya Allah amemaliza, aliona kwamba huu ni muda mzuri mimi nimuombe Allah. Akaomba dua yake, mahitaji yake. Katika yale aliyoomba asema, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, Mola wetu tukubalie kazi tuliyoifanya, na wewe unasikia maombi na unajibu. Rabbana waj'alna muslimaini lak, tujalie Mola wetu kwamba sisi tuwe ni watiifu kwako Waislamu, yeye na Ismail. Wa min dhurriyyatina ummatan muslima, na sio sisi tu, hata kizazi chetu wawe ni Waislamu. Wa arina manasikana, na utufundishe ibada zitakazofanywa hapa kwenye hii nyumba. Tumeijenga hii nyumba, bila shaka itakana ibada, tufundishe, tuelekeze, tufanye ibada aina gani. Watub alaina, utukubali, tusamehe madhambi yetu.
Innaka anta tawwabur rahim, wewe ni mwingi wa huruma, kubali msamaha. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, waletee mtume wale watakaoishi katika ardhi hii, atakayewajulisha wewe ni nani, awaelekeze tabia ambazo za kuridhisha. Nabii Ibrahim aliomba, mwisho akaomba kwamba hao watakaoishi maeneo haya, warzuqhum min athamarat, wajalie waishi maisha ya raha, wasiwe na taabu ya chakula, wasisumbuke na njaa. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir, yule aliyemwamini Mwenyezi Mungu na ameamini siku ya mwisho. Dua Sayyidina Ibrahim asema, ya Rab, wape chakula kwa wingi, riziki isiwe na taabu kwao wale watakaoishi maeneo ya nyumba hii, lakini wale walioamini Mwenyezi Mungu na walioamini siku ya mwisho. Nabii Ibrahim aliomba hivyo, Mwenyezi Mungu akamwambia waman kafara, changanya na waliokufuru pia, kwa sababu suala la riziki limo katika masala ya huruma. Mimi ni Rahman, siwezi bagua aliyeamini nimpe riziki, kafiri nisimpe riziki, ataruzukiwa na nani? Wanahitaji huruma zangu wote. Siwezi teremsha mvua inyeshe mtaa kuna Waislamu ambao kuna Waislamu kusinyeshe mvua, watapata mvua ya nani? Na wanahitaji chakula. Siwezi pitisha maji mto utembee sehemu wako wale walioamini, ikifika mahali sehemu hii wakafiri, mto utapita kwingine, la, utatembea tu hata kwao, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Rahman. Akhira Mwenyezi Mungu atakuwa Rahim, atawakagua watakaofaa kupata huruma zake. Wakienda akhira viumbe hawa, Mwenyezi Mungu atakuwa kule si Rahman, la, Rahman inatumika hapo kule, atakuwa Rahim, hana huruma na kafiri kabisa, na aliye maasi na aliye kaidi amri zake. Rabbi samawati wal ardi wa ma bainahuma arrahman la yamlikuna minhu khitaba, la yamlikuna minhu khitaba, hawataweza viumbe siku hiyo kumkabili Mwenyezi Mungu kuzungumza naye. La yamlikuna minhu khitaba, hakuna atakayesubutu yauma alqiyama kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Khitab ni mazungumzo baina yako na mtu, maonana hivi, yuko mbele yako unazungumza naye, unamuuliza na kujibu, unamwambia na yeye anasema lile lake, ndio khitab. La yamlikuna minhu khitaba, hawataweza, si manabii wala malaika. Kuna na dalili, kuna hadithi ya shafaa, hadithi ya Kiyama, wanadamu watasimama katika ardhi ya mahshar, wabubujikwe na majasho mpaka wamefunikwa na jasho lile, mateso kwa kweli, jicho liko, yani jua liko karibu na vichwa vyao, kadri ya maili moja, kadri maili. Itafika wakati watapeana ushauri kwamba twendeni kwa Adam, haya mateso yetu, ama azungumze na Mola wetu atuhukumu, kama ni kwenda motoni twende motoni, hatujui. Sisi tumesimama kwenye adhabu hii, hata hatujui hukumu yetu ni vipi, yani hapo bado kuhukumiwa. Wataenda kwa Adam, Nabii Adam atawaambia, nyinyi msimtafutieni matatizo siku ya leo, mimi na Mola wangu tuna kesi ngumu, nyinyi mnajua yaliyopita baina yangu na Allah. Wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Nabii Adam akala ule mti. Mwenyezi Mungu amekasirika leo, hasira alizonazo hajawahi kukasirika na hatakasirika siku nyingine kama ya leo. Nendeni kwa mwingine, mimi siwezi kuzungumza na Allah. Atawaambia nendeni kwa Nuh. Wakienda kwa Nuh atawaambia mimi niliwaapiza watu wangu wakafinikwa na tufani, wote wakafigiliwa na maji. Sijui Mwenyezi Mungu yule limemfurahisha ama itakuwaje kesi hiyo, mimi sijui itaisha namna gani. Na Mola leo Allah amekasirika, hasira hajawahi kukasirika kama leo. Idhhabu ila ghairi, tafuteni mwingine, nendeni kwa mtu mwingine. Idhhabu ila Ibrahim, nendeni mjaribu Ibrahim. Wakienda kwa Sayyidina Ibrahim ataambia la, mimi matatizo yangu na Allah ni makubwa kweli kweli, niacheni nafsi yangu, sijui yataisha kesi yangu na Allah itaisha namna gani. Idhhabu ila ghairi, nendeni kwa mwingine. Idhhabu ila Musa, nendeni jaribu kwa Nabii Musa. Musa alikuwa akizungumza na Allah. Wakienda kwa Nabii Musa anaambia la, la kabisa, niacheni hukumu yangu na Allah, nafsi yangu, hasira alizonazo Allah leo siwezi mkabili Mola wangu. Na mimi mnajua niliwahi kuwa na sijui dhambi hilo limeisha ama litafufuka tena leo.
Kwa hivyo idhhabu ila ghairi, nendeni kwa mwingine. Idhhabu ila Isa, bahatisheni, nendeni kwa Isa. Wakienda kwa Nabii Isa atawaambia afadhali mwende kwa wengine, kesi yangu na Allah ndio mbaya kabisa, watu walinifanya mimi ni Mungu, wamenishirikisha mimi daraja moja na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo kesi ni ngumu, sijui mimi nitaisha namna gani. Mimi naogopa nafsi yangu, siwezi mkabili Allah. Idhhabu ila ghairi, idhhabu ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi utaona hali ngumu kweli kweli, kila mmoja anaruka, la yamlikuna minhu khitaba. Yauma yaqumu ruh, siku hiyo ambayo wanadamu hawawezi mkabili Allah kuzungumza naye ni siku gani? Yauma yaqumu ruh wal malaikatu saffa, ni siku atasimama arruh na malaika wote pamoja. Akitaja ruhu na malaika ni kwamba wanadamu zamani washasimama sehemu hiyo. Yauma yaqumu ruh, siku atasimama arruh. Man huwa ruh? Hili neno ruhu ndani ya Qur'ani limerudiwa sana, limezungumzwa mara nyingi. Mathalan katika surati Al-Qadri Allah anasema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, watateremka kwa wingi malaika siku ya Lailatul Qadri, usiku huo, waruhu fiha, na ruhu naye atakuwa pamoja na malaika hao. Alafu hapa imerudia yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa, siku atasimama arruh na malaika wote wamesimama safa. Alafu kila katika Qur'ani surati Maryam Allah anasema fa arsalna ilaiha ruhana, tulimtuma kwa mama Maryam ruhana, ruhu wetu, ruhana. Alafu katika surati Shuara Allah anasema wa innahu latanzilu min rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min almundhirin bilisanin arabiyyin mubin. Hapa kila aya imetaja ruhu, na ajabu utaja malaika akataja na ruhu. Man huwa ruh? Huyu ruhu ni nani? Ulama ikhtalafu ala aqwali, wamekhtalifiana kweli kweli kuhusu ruhu. Baadhi ya ulama wanasema arruhu huwa Jibril alayhi salam, ruh ni Jibril alayhi salam. Baadhi ya ulama na wana ushahidi katika aya tofauti. Mfano, aliyeteremsha Qur'ani tunajua ni Jibril alayhi salam, si ndivyo? Allah anasema katika surati Shuara, wa innahu latanzilu rabbil alamin, na hakika hii Qur'ani ni teremsho lililotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nazala bihi ruhul amin, ameteremka nayo Qur'ani hii arruhu, roho ambaye ni mwaminifu, ala qalbika, kukuteremshia kwenye moyo wako wewe, litakuna min almundhirin, ili uhofishe watu, bilisani arabiyyin mubin, tena kwa lugha ya Kiarabu fasaha. Kwa hiyo hapa inaonyesha ruh ni Jibril, kulingana na hii aya na mazungumzo, aliyeteremsha Qur'ani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Jibril, si ndivyo? Hii ni dalili ya kwamba ruhu ni Jibril. Ama wengine wanasema arruhu jinsun min almalaika, ruhu si Jibril, ruhu ni jinsi ya malaika, ni aina fulani ya malaika amemuumba Allah subhanahu wa ta'ala, mwingine tofauti. La ya almalaikatu la yarawnahu, malaika hawamuoni huyu roho, malaika hawamuoni roho. Yeye arruhu yara almalaika walmalaikatu la yarawnahu, roho yeye arruhu anamuona malaika, malaika hawamuoni. Khalaqahu Allah wa akhfahu anhu, Mwenyezi Mungu alimuumba akamweka yeye mafichoni kwamba haonekane. Kama akhfa anil insi aljin, kama vile majini Mwenyezi Mungu aliwaficha wanadamu hawaoni. Kwa hiyo mbinguni kuna thaqalain na katika dunia kuna thaqalain. Athaqalain fi dunya al-ins wal jin. Thaqalain, ukisikia thaqalain katika lugha inamaanisha majini na wanadamu, yani vizito viwili. Majini na wanadamu ndio viumbe vikubwa katika ulimwengu, ndio viumbe walio na mambo makubwa kwa kweli. Athaqalain,